Tawbah Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Kwamba wanaume wana tabia ya sijui ile kuchoka mapema au nini, yani kuna tabia fulani ambaye anaidharau kwa mke wake, lakini ni tabia muhimu sana. Tulizungumza wazi kabisa mpaka tukazungumzia wenzetu wasiokuwa Waislamu kama wazungu mathalan, tuwatolea mfano. Nikasema mathalan mimi nimesafiri sana alhamdulillah. Katika safari zangu ninazosafiri nimekaa na wazungu wazee hawa, mara nyingi wanapenda sana kusafiri, na nilikuwa nachunguza jinsi walivyo. Wallahi huwezi kuamini, watu wana miaka zaidi ya 65 labda wanasafiri, mtu na mke wake vikongwe yani, lakini utakuta wameshikana mkono, mzee kamlalia mkewe kwenye ndege, wakitoka pale wanasaidiana, mara sijui kambusu kichwani, mpaka unashangaa yani, tamani kupiga picha, lakini unaona sasa utaingilia hususia za watu. Sisi tunakosea wapi sisi wa Afrika? Unaona, sababu tunachoka kweli kweli yani, mpaka ndoa zinachoka yani, mpaka unasema yani wazee kabisa wamechokana kwa maana hiyo, yani ile mapenzi hayapo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wana tabia ile ya, ni kitu kama naweza kusema kama bid'a, lakini sijui tutahitaje. Mathalan ndoa imefika miaka 5, wanafanya sherehe ya ndoa yao, ile siku ambayo wameoana ile wanaikumbuka kwamba hii siku ambayo tumeoana twende wapi? Twende tukatembee sehemu fulani. Wanakumbushana ile, wanaweza kupitia zile picha za harusi pamoja, wanacheka, ilikuwaje, tulikutana vipi, tulikutania wapi, ilikuwaje, wanafurahi, wanacheka, wanaimaliza ile siku kwa kurenew ndoa, kwa kusahau matatizo ya nyuma, na pale wanaanza tena upya. Sisi katika hizi mila zetu tulizonazo hatuna hicho kitu. Kwa unakuta mwanamme na mke wanapoanza ile mwanzo shari la asal, sijui mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, kila siku zinavyozidi kwenda na vitu ndio vinazidi kupungua, mpaka inafika sehemu watu wanaishi kama wapangaji ndani ya nyumba moja. Wapangaji kabisa. Hata kuagana hamuagani unapotoka. Mtu anasikia tu mlango umebamizwa pale, utakuwa baba fulani huyo anaenda kazini. Kwa sababu gani? Ndoa tumezizoea. Sasa hiyo haitakiwi. Kitu kikubwa mwanamke anatakiwa play part yake. Kwanza, ukishampa mwanamume heshima yake, vitu vingine vyote vinakuwa rahisi kuvitekeleza. Na wewe ukiplay part yako kama mwanamke katika kurenew masuala ya nyuma, kumbukumbu za nyuma na nini, unamvuta mume wako kuja katika ile hali. Wanaume hisia zao ziko mbali kama tulivyosema, wanawake hisia zao ziko karibu. Ili uweze kuzivuta hisia za mwanamume ni lazima umkumbushe mazuri mlioyapitia. Lazima ukumbushe hicho kitu. Kama mna albamu yenu ya harusi, sawa, pitieni albamu siku hiyo, naangalia hapo, unaona alikuwa umependeza mashallah na kanzu yako hapo, unaona hapa, unaona hapa, sawa. Ataanza kuangalia vitu vya kijinga, lakini mwisho ataanza kuvutiwa pale. Ataanza kumkumbushia vitu vya zamani, ataanza kumwambia, unaweza kupata nafasi ya kumuelezea mabadiliko yake. Mbona zamani ulikuwa kabla hujaondoka lazima nikumbatie, umeenda wapi? Mambo yamezidi, tushakuwa wazee sasa. Mimi napenda nifanyiwe hivyo. Basi sawa, kama unapenda tutafanya. Wewe ndio utakayemrudisha katika ile line aliyokuwa nayo. Lakini na wewe ukireact, ina maana ndio mnazidi kukaa mbali mbali, mwisho wa siku mnakuwa mnaishi kwa ajili ya kulea watoto, sio kitu kingine. Yaani mkumbukani katika kitu kingine. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atoe, mwanamume anatakiwa atoe. Ndio maana tumefanya seminar, tumewaeleza alhamdulillah, tumeahidi yote kwamba tutabadilika mzungumzaji mwenyewe na leo tunazungumza na nyinyi ili akitoka nyumbani na kama alikuja mume wako au nani wako katika semina ile, jaribu kumdadisi. Sababu kuna wanaume waliuliza wakasema hivi, nakumbuka swali kwenye kikao kile, na mwanamume aliuliza akasema, sasa haya tuliyopata hapa sawa, mazuri, tutakwenda tutawaambiaje wenzetu kule? Mazuri sana. Kama sasa wewe ukifika nyumbani mwambie mama fulani, leo nilienda kwenye semina inahusu saikolojia ya wanawake. Sasa nataka nikae na wewe nikupe niliyosoma kule kwa Sheikh Shams alikuwa akifundisha. Kwa hiyo utakapokuwa unamueleza, ina maana utakuwa unaingiza zile dosari ulikuwa unaziona katika maisha yenu ndani yake. Kwa hiyo hata kupinga wewe atakuwa kama anataka ampinge Sheikh Shams ndio kasema, lakini indirectly wewe unamfikishia ya kwako kwamba amesema hivi na hivi na hivi, kumbe nyinyi mko hivi, amesema hivi, lakini pale unamfikishia ujumbe. Unaona? Sasa na nyinyi naye mkienda nyumbani, waambieni tulikuwa kwenye semina kuna moja mbili tatu, kumbe nyinyi wanaume mko hivi. Kumbe hampendi hichi kitu. Sasa unaona? Si hatupendi hicho kitu hicho. Basi mume wangu sasa hivi nimejua. Sasa hivi sikufanyii tena. Unaona eh? Sasa hivi sikufanyii tena. Kwa hiyo tayari unaanza kuleta Lugha ya mawasiliano na mahusiano mazuri ndani ya nyumba ndio ambacho tunakiomba kusema kweli katika familia, katika ndoa zetu.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.